Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kama ilivyo kawaida yetu kila siku kukuletea historia za kusikitisha na kushangaza, na leo tena tumekuletea hii ambayo inaweza ikakuacha mdomo wazi. Embo imagine, unazaa mtoto, unamlea vizuri, unamsomesha, kisha mwisho wa siku anakuja kukushikia panga na kukuchinja. Ukiwa kama mzazi una lipi la kusema?
My son woke up very early in the morning,
Mwanangu aliamka asubuhi na mapema sana, akachukua panga kisha akamkata mama yake shingoni.
brought a panga, he carried a panga,
Kwa kweli lilikuwa ni tukio la kutisha sana, kwa sababu panga lilikuwa na makali mno.
cut her mother on the neck. It was so scary.
Nguo zangu zilikuwa zimejaa damu.
The panga was sharp. My clothes were all blood.
Kabla ya tukio hilo, tulikuwa tuko vizuri sana kiuchumi. Tulikuwa na nyumba yetu nzuri na pia tulikuwa ni familia yenye furaha sana. Kiukweli hatukuwa na msongo wa mawazo hata kidogo.
Stress.
Kama nilivyosema hapo awali, kiukweli pesa haikuwa tatizo hata kidogo.
Say, money was not an issue.
Mwanaume huyu amekaa kando ya mke wake kwa zaidi ya miaka 6 akisubiri kifo chake. Kiukweli sote tunajua kwamba upendo wa mama kwa mtoto wake ni upendo wa kipekee sana. Na unazungumzia vipi juu ya swala alilolifanya mzee huyu kwa kukaa pembeni ya mke wake kwa zaidi ya miaka 6 akimtunza na kumhudumia vizuri mke wake ambaye ni mgonjwa mahututi? Yote haya yakiwa ni kwa sababu ya mtoto wao. Ndiyo, umenisikia kwa ufasaha. Hapo awali familia hii ilikuwa na maisha ya furaha sana. Hata hivyo, furaha yao ilianza kupungua baada tu ya mwanamke huyu alipoanza kuugua, na matatizo yote hayo yalisababishwa na mtoto wao mwenyewe.
Yeah, my name is Adolphus Simba.
Jina langu ni Adolphus Simba, nina umri wa miaka 65. Huyu hapo unayemuona ni mke wangu anaitwa Sheba Simba.
My wife by the name Sheba Simba. Actually, we got married in 1996, 91, sorry.
Tulifunga ndoa mwaka 1991, tukabarikiwa na watoto wawili, mvulana na msichana. Safari yetu ya mapenzi ilianza tu pale nilipomaliza shule ya sekondari. Nilipata kazi katika ofisi moja hivi ya posta.
I got an employment.
Wakati huo ilikuwa ikiitwa Postal Corporation of Kenya.
That time it was known as the Postal Corporation of Kenya. And actually,
Na wakati huo mke wangu alikuwa akifanya kazi katika duka moja hivi la jumla. Hapo ndipo tulipokutana na kuanza safari yetu ya maisha.
that's how we started our journey.
Sikuweza kufikiria kama tungefikia hapa tulipo sasa, ukilinganisha na jinsi tulivyoanza. Kwa kweli kabla ya tukio hilo tulikuwa sawa kifedha, tulikuwa na nyumba nzuri, tulikuwa ni familia yenye furaha. Kiukweli hatukuwa na msongo wa mawazo kabisa.
Family, no stress. Like I've said, actually, money was not an issue.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba pesa kwetu haikuwa tatizo, japokuwa maisha yetu yalikuwa kawaida, lakini kiukweli uchumi wetu haukuwa vibaya sana.
Our lifestyle, that one. Now, after marriage,
Baada ya ndoa, safari yetu ya ndoa ilikuwa na mafanikio makubwa hadi tulipofika mwaka 2018, na ndipo mtoto wangu mwenyewe aliamka asubuhi na mapema akachukua panga na kumkata mama yake shingoni.
very, very
Kwa kweli lilikuwa ni tukio la kutisha sana.
my son
Panga lilikuwa na makali mno. Mikato miwili aliyoipata mke wangu ilimsababishia kuanguka chini, na wakati huo mimi nilikuwa mahali fulani hivi jirani nimekaa, na ndipo nikasikia watu wakilia nyumbani kwangu. Kiukweli sikuweza kujua kilichokuwa kinatokea nyumbani, na baada ya kufika nikakuta mwanangu alikuwa amemkata mama yake kwa mikato miwili mikubwa shingoni, na wakati huo mama yake alikuwa amelala chini katika dimbwi la damu ndani ya hiko chumba. Watu wengine walikuwa wakiomboleza kama vile kulikuwa na msiba. Hebu vuta picha tukio lilivyokuwa. Kiukweli tukio lilikuwa ni la kutisha sana.
I couldn't know what's happening in my place. So when I came, upon arrival, I found that that son had cut her some two deep cuts, and actually she's lying down, pool of blood in the room. Some people were like, they were like mourning. It was like a funeral home. Can you imagine? And the scare I got, it was really scary.
Mara baada ya mtoto wao kufanya kitendo hiko, alitoroka haraka. Baba alipofika alikutana na watu waliomwambia kuwa mke wake amefariki. Hata hivyo, kwa kuwa alikuwa mtu mwenye imani thabiti, hakuweza kuamini jambo hilo. Alienda moja kwa moja mahali alipokuwa, akamtingisha na kugundua kwamba bado alikuwa anapumua. Pesa haikuwa tatizo, kwa hivyo alitafuta haraka njia ya kumpeleka hospitalini, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi mpaka kufikishwa ICU. Kulikuwa na hatihati kwamba huenda asingefika hospitalini akiwa hai. Kwa bahati nzuri waliweza kumfikisha hospitalini na madaktari walianza kumshughulikia.
My clothes were all blood. Upon arriving hospital,
Nguo zangu zilikuwa zimejaa damu nilipofika hospitalini. Kwa kweli nilionekana kama mtu asiyeeleweka. Baada ya siku 3 niliomba wamhamishie hospitali nyingine kubwa zaidi ili kuweza kupatiwa matibabu yaliyo bora zaidi. Hivyo alimpeleka katika hospitali ya rufaa ya Eldoret ambayo ni hospitali kubwa zaidi ikilinganishwa na ile ya Kisii.
this is where when they referred her to Eldoret Hospital, also a referral hospital, but it's a senior hospital compared to the Kisii one, because the doctors, the other place and this other side, actually there's that difference, there's that gap. Now, after 1 week, I wasn't able to
Madaktari wa Eldoret walikuwa na ujuzi zaidi. Kulikuwa na utofauti mkubwa na hospitali ya mwanzo. Hata hivyo, baada ya wiki moja sikuweza kupata jibu lolote kuhusu tatizo lake.
So I sought a different told
Kiukweli hali yake ilikuwa sio nzuri hata kidogo. Kwa hiyo nilitafuta daktari mwingine ambaye alinishauri kwamba ni lazima wamfanyie upasuaji wa kitaalam unaoitwa neurosurgeon.
you know, this thing, go and see a neurosurgeon, even if it means going to their hospitals. There are several at Eldoret. I think Eldoret is one place where you could get, where you can get specialists in different fields in terms of medicine. I took her there, and remember, Eldoret, I used an ambulance.
Aliniambia kuwa Eldoret ni moja ya sehemu ambapo unaweza kupata wataalamu wa aina hiyo, na ndio maana niliweza kumtoa kwenye ile hospitali ya mwanzo na kumpeleka Eldoret, na nilitumia ambulance kutoka Kisii hadi Eldoret.
From now, this other than a referral hospital, using well, I didn't know
Nilikuwa nikitumia pesa nyingi sana, lakini sikujali kwa sababu tulikuwa na pesa na pia nilikuwa nikimhudumia mke wangu.
We didn't know
Hata hivyo, sikujua kama gharama zingekuwa kubwa sana.
whether
Tulipofika, daktari aliniambia kuwa anahitaji kiasi cha shilingi 500,000 za Kikenya kama malipo ya awali ili kuweza kuanza kufanya upasuaji.
her stay in hospital would have been like the way we stayed. So, upon arrival, the doctor told me, now I want a deposit of 500,000 shillings so that I'm able to carry a surgery. The rest you'll come to pay later on. I told her, this is quite abrupt.
Nilimuomba afanye upasuaji kwanza nami nitafute pesa baadaye. Kwa bahati nzuri alikubali, na siku iliyofuata alifanyiwa upasuaji ambao ulikuwa na mafanikio makubwa pia.
Following day, got a surgery. In fact, a very successful surgery again. There is this, you know, what they
Baada ya hapo waliweza kumwekea kipandikizi, yani implant, ili kusaidia sehemu iliyoharibika kuwa sawa.
the surgery
Matibabu hayo yalikuwa ya gharama kubwa mno, lakini baada ya wiki moja alirudi kuwa na tabasamu.
is an option. Is just to act as another bone, yeah, of course. Yeah. So it was very costly, of course, but she was able to smile within 1 week. Now, we had
Tulilazimika kukaa hospitalini kwa muda mrefu zaidi ili kuepuka kwenda hospitalini kila mara kwa ajili ya kliniki yake. Tulikaa kwa wiki 2 zaidi ili kuhakikisha hali yake inazidi kuimarika. Kisha nikaamua kutafuta nyumba karibu na hospitali ili kuepuka gharama za kusafiri kwa ambulance kila mara. Wakati huo tuligundua kuwa mtoto wetu alikuwa na ugonjwa wa akili na alikuwa amehamishiwa hospitali ya wagonjwa wa akili. Hali ilikuwa ngumu kwa sababu sikuweza kuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa akinisaidia wakati huo, maana nilikuwa na wagonjwa wawili wakati huo. Nilichagua kukaa na mke wangu ambaye hali yake ilikuwa ni mahututi. Hata hivyo, mambo yakaanza kuwa mabaya upande mwingine, kwani hali yetu ya kifedha ikaanza kuyumba.
to be near, instead of going to Kisii, an ambulance
Tulikaa hospitalini kwa muda wa takribani mwezi mmoja. Gharama za hospitalini zilikuwa zikizidi zaidi ya milioni 4, na wakati huo mimi na mke wangu tulikuwa na shilingi 700,000 tu za Kikenya, na hiyo ilikuwa kwenye akaunti yetu ya benki. Wakati wakiwa hospitalini, waligundua kuwa mtoto wao alikuwa na matatizo ya akili na alikuwa amehamishiwa katika hospitali ya wagonjwa wa akili. Hali hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwake, kwani hakuweza kuwahudumia wote wawili kwa pamoja. Lakini mwanaume huyu aliamua kusalia kwa mke wake ambaye alikuwa katika hali mbaya sana. Kwa bahati mbaya, mambo yalizidi kwenda ovyo zaidi upande mwingine, kwa sababu hali yao ya kifedha ilianza kudhoofika.
in that hospital, like a month. What were the charges? The charges were like beyond 4 million.
Alikaa hospitalini takriban mwezi mmoja na gharama za hospitalini zilifikia zaidi ya milioni 4, yaani hizo ni milioni 4 za Kikenya.
Between me, myself, and her, our account had only 700,000.
Na kwenye akaunti yetu tulikuwa na 700,000 tu. Awali tulikuwa tukisambaza chakula sehemu mbalimbali na kiasi chote ambacho tulikuwa tukikipata kwenye shughuli zetu kilikuwa ni kidogo sana, na pia ndiyo maana tukawa tunaweka akiba.
We used supply cereal, That's how it
Kwa hivyo sikuweza kabisa kumudu bili zote za hospitalini kwa sababu bili ilikuwa ni kubwa mno.
I couldn't pay the bill because it had become so much. Actually, one night, I decided
Usiku mmoja nilikata tamaa kabisa.
my
Nililazimika kuuza nyumba yangu ambayo nilikuwa nikiishi kama sehemu ya malipo kwa sababu sikuwa na njia nyingine ya kufanya.
as a settlement because I have no other for each subsequent day that passes,
Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, deni lilikuwa likiongezeka. Nilijaribu kuomba msaada niweze kulipa baadaye, lakini hospitali ilikataa.
but they
Walisema kuwa nilihitaji kuweka hatimiliki ya nyumba yangu kama dhamana kwao kupitia wakili wao,
so expensive, so expensive if I could have maybe delayed for another maybe 1 2
kwa sababu sikuwa na njia nyingine ya kufanya kuweza kupata hizo pesa. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, gharama ya hospitali ilikuwa ikiongezeka, kwa sababu gharama za kitanda kwa siku ilikuwa ni ghali sana.
could have could have gone far beyond. I could not reach the, I mean, when I couldn't reach the
Na kama ningekuwa nimechelewa kulipa tu bili hiyo kwa wiki moja au mbili, basi deni lilikuwa linakuwa kubwa zaidi. Niliposhindwa kabisa kulipa bili ya hospitalini, yani nikiwa na maana kwamba kushindwa kukidhi gharama zote za hospitalini, hospitali haikuweza kunisikiliza kabisa, hata nilipojaribu kujadiliana nao ili nilipe kiasi hiko kidogo cha 700,000 na kisha salio lilobakia nianze kulipa kwa awamu baadaye, lakini walikataa.
700,000 shillings I had listen to pay so that the balance come in subsequent. I tried
Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi kutokana na pesa hizo.
even some of my friends,
Nilipopata changamoto ya kushindwa kulipa gharama za hospitalini, kiukweli nilijaribu kuwashawishi kwa kila njia.
they only gave me one condition. We have our lawyer, who is a legal officer who can
Yaani nilijaribu hata kuwahusisha baadhi ya marafiki zangu, lakini walikataa.
our lawyer,
Walisema kuwa kulikuwa na sharti moja tu. Wakasema kwamba tunaye wakili wetu ambaye ni afisa wa sheria na anaweza kujadiliana kwa niaba yako. Nenda kwake, atakupa mwongozo wa nini cha kufanya.
Juma,
Kwa hivyo nilienda kwa wakili wao ambaye kwa jina nadhani alikuwa akiitwa Mr.
go home, bring
Juma. Hata hivyo naye alinipa masharti mengine. Akaniambia nenda nyumbani, lete hatimiliki yako uiweke kama dhamana, kisha nitakuruhusu mtoe mgonjwa wako, lakini lazima ulipe baadaye kulingana na masharti nitakayokupa.
and I'll give you So I went home, I wrote my title for that my home settlement.
Kwa kuwa sikuwa na chaguo jingine, nilienda nyumbani nikachukua hatimiliki zote za nyumba yangu na nikamkabidhi wakili huyo.
I brought
Aliniandikia barua ya kuniruhusu kumtoa mgonjwa wangu hospitalini. Ilikuwa hali ngumu sana kwangu, lakini niliweza kupenya na kufanikisha hilo.
the letter to charge from hospital.
Baada ya hapo, alinipa sharti jingine, akaniambia kwamba kwa kuwa sasa umeshamtoa mgonjwa wako hospitalini, nakupa muda wa miezi 3 kuweza kulipa pesa iliyobakia, ambayo kwa huo wakati ilikuwa ni kama milioni 3.4 hivi.
I managed
Nilifurahi kwa sababu hatua ya kwanza ilikuwa imetimia, yaani mke wangu alikuwa ameshatolewa hospitalini.
will give me 1,000
Nilipanga kurudi kwa viongozi wangu wa mtaa kuweza kuwaelezea hali halisi na kuwaomba msaada ili kuhakikisha kuwa hatimiliki yangu ambayo niliweka kama dhamana kwa wakili wa hospitalini haipotei.
the other balance, which
Lakini sasa sikuwa na chaguo jingine bali kuuza kila kitu nilichokuwa nacho ili kukusanya kiasi kilichohitajika na kuwalipa.
I refused because I wanted to go back to my local leaders, tell them what I
Hata hivyo, thamani ya mali zangu zote haikutosha kulipa deni lote ambalo walikuwa wakinidai, na ndio maana nikaamua kuuza nyumba yangu pamoja na mali zangu nyingine zote.
discharged. Did I?
Changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni kujua wapi ningempeleka mke wangu baada ya kutoka hospitalini, hasa kwa kuwa afya yake bado ilikuwa dhaifu na alihitaji matibabu zaidi. Sasa hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kuuza kila kitu chake alichokuwa kikimiliki ili kukusanya kiasi kilichokuwa kinahitajika. Hata hivyo, thamani ya mali zake zote hazikuweza kutosha kulipa deni alilokuwa akidaiwa. Ili kumaliza deni hilo, ilimbidi kuuza nyumba yake pamoja na mali zake nyingine zote. Changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni kujua wapi angempeleka mke wake baada ya kutoka hospitalini. Zaidi ya hayo, afya ya mke wake bado ilikuwa dhaifu na alihitaji matibabu zaidi.
Actually, I got a friend of mine who negotiated.
Kwa kweli nilipata rafiki yangu mmoja ambaye alifanya mazungumzo na hospitali.
I gave him my
Nilimpa shamba langu, akalipa deni langu lote hospitali, na nikafunga ukurasa huo.
paid for me the bill,
Sasa daktari alinipa ruhusa akisema kwamba mke wako anaendelea vizuri, unaweza kumpeleka mke wako nyumbani.
and I said that now the me
Nikajiuliza, nyumbani wapi? Sina nyumba tena. Nilimwomba daktari amhamishie hospitali nyingine ili nipate muda wa kutafuta makazi mengine mapya, kwa sababu nyumba yangu nilikuwa nimeshaiuza. Nikasema nitampeleka wapi mke wangu?
I requested
Kiukweli wakati huo nilikuwa nikipata shida sana.
to refer her to another hospital so that I buy time because I don't have a home.
Hivyo alihamishiwa hospitali nyingine ya private inayojulikana kama Christa Marion huko Kisii. Na kufika huko Kisii pia ilikuwa ni mchakato mwingine.
In Kisii, for me to look for a bearing. A bearing in the sense that where do I take mama? The way we love one another. Where do I take her? Because she's a patient.
She cannot understand. Anyway, I looked some few friends. We raised some money for an ambulance, went to Kisii. From Kisii, now, a couple of days, met some friends for a small house.
Nilitafuta marafiki wachache tukachangisha pesa kwa ajili ya kulipia gari la wagonjwa, yani ambulance, ili kuelekea Kisii.
That house,
Na baada ya siku chache nilikutana na marafiki waliokuwa tayari kunisaidia kunipangishia nyumba ndogo kwa ajili ya kuishi.
even I used to tell the doctor, let me have as if
Baada ya hapo ikanibidi nimwambie daktari anipe muda mke wangu aruhusiwe kutoka hospitalini wiki ijayo ili niweze kupata muda zaidi wa kutafuta sehemu ya kuishi, kama vile mimi ndiye daktari. Katikati ya matatizo na changamoto nyingi, nilibahatika kumpata msamaria mwema hivi ambaye alinipa sehemu ya kuishi. Ingawa nilipata fursa hiyo, matatizo hayakuisha hata kidogo. Yalizidi kuwa magumu zaidi kuliko awali kwa sababu mke wangu hakuweza kumaliza matibabu yake.
Now, after a while, we have been in Eldoret for some time, going to clinics. She decided, she started developing rheumatoid
Ghafla akaanza kuugua ugonjwa wa rheumatoid arthritis ambao ni ugonjwa mbaya sana, na kama ukikukamata kisawasawa basi unaweza kushindwa hata kuamka.
when severe.
Ugonjwa huu unapokuwa kroniki unaweza kumfanya mtu ashindwe kutembea na kulala tu kitandani kama alivyo kwa sasa.
Now, I can remember I've
Nilitembea naye hospitali 9 tofauti tofauti. Hebu fikiria, hospitali 9.
gone to 9 different hospitals with her.
Hali hii ni ngumu sana hata kuelezea.
9.
9. Imagine. That's Eldoret alone.
Nilikuwa na changamoto mbili kubwa. Kwanza, suala la makazi; pili, ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua mke wangu, na ugonjwa huo ulisababishwa na upasuaji ambao alikuwa amefanyiwa.
It's very difficult to explain. First of all, I had 2 issues. Number one is home settlement. Number two is that the arthritis again, the surgery triggered the arthritis later on, after 2 years. Now, it's like the lower back of her body wanted a surgery.
Miaka miwili baada ya upasuaji alianza kupata maumivu makali sehemu ya chini ya mgongo, na hivyo akahitajika kufanyiwa upasuaji mwingine.
1 year became
Mwaka mmoja uliopita tulifika Nairobi na kumwona Daktari Umbachi ambaye ni mtaalamu wa upasuaji wa mifupa na uti wa mgongo.
orthopedic spine
Baada ya kufika Nairobi tulikwenda kwenye jengo moja hivi karibu na hospitali ya taifa ya Kenyatta ambapo alifanyiwa uchunguzi na kiukweli x-ray nyingi sana zilipigwa. Baada ya kusoma matokeo baada ya x-ray, daktari alituambia kuwa anahitaji kufanyiwa upasuaji mwingine wa mgongo kwa sababu mifupa yake haiko sawa.
X-ray. We have very many x-rays for problems. Now she advised us upon reading the x-ray that she requires another back surgery because the bones are not coordinating well. I told her, I asked her, how much required?
Nilimuuliza nikamwambia, daktari, ni kiasi gani kinahitajika?
She told me,
Akaniambia unahitajika kuwa na shilingi 500,000.
oh my God, oh my God, 500,000 again. I told her, that doctor,
500,000 tena? Nikamwambia daktari, niruhusu nirudi nyumbani kwanza, nitarudi tena hapa nitakapokuwa tayari.
I'll come back.
Yaani niache nikatafute pesa, nitarudi, nitarudi.
When I'll come, I'll
Kwa hiyo tulirudi nyumbani. Unajua ambulance kutoka Kisii hadi Nairobi ni shilingi 30,000.
ambulance from Nairobi back
Yaani hiyo ni 30,000 ya Kikenya. Halafu kurudi tena ni 30,000.
that means
Ukichukua hiyo 30,000 ya kwenda na kurudi ukijumlisha unapata 60,000.
friends well,
Na sio kusema najisifia kuwa mimi ni mwema sana. Pesa hizo zilipatikana kutoka kwa marafiki zangu ambao walikuwa wameshajitolea kunisaidia.
but actually that money came from friends. Well,
Hakuwa na pesa za kumpatia mke wake matibabu yaliyohitajika, lakini huyu mwanaume alionyesha kuwa shujaa wa kweli. Hakuwahi kumwacha mke wake hata walipokuwa hawana kitu kabisa.
you know that for over 6 years you have been bedridden. I've not left you. Is it true?
Kwa zaidi ya miaka 6 alishikilia uadilifu wake na aliendelea kumhudumia mke wake bila kukata tamaa.
There was
Kiukweli alitakiwa kwenda kliniki mara kwa mara kwa ajili ya matibabu.
medication,
Na sio hivyo tu, bali pia kulikuwa na dawa pia ambazo zilikuwa zikihitajika. Kiujumla tumekuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 6 akiwa kitandani muda wote.
bedridden, seated by her side using that chair. She told you that chair is both toilet, kila kitu.
So, 6 years. The most devastating thing is at night. You know, it's that shift that you are
Lakini ndani ya miaka 6 wakati mgumu zaidi ilikuwa ni wakati wa usiku.
6 years.
Unajua ni changamoto kubwa sana kumhudumia mtu kwa zaidi ya miaka 6 kwa sababu mke wangu hakuweza kujihudumia hata kidogo.
Day and night. Like this blanket.
Kwa mfano, hebu imagine akiwa amejifunika blanketi, basi ataweza kujifunua na kupumua vizuri. Kwa hiyo kila wakati unapaswa kuwa macho, hata kama unatoka nje, basi unajua kabisa ndani kuna mtu ambaye hajiwezi.
Alert.
Awake.
Even if you are going out there, you are supposed to know by instinct.
Yaani kiukweli sikuweza kukaa pembeni kwa zaidi ya dakika 10. Yaani hata ninapoenda chooni huwaga nafanya mambo yangu haraka sana, vinginevyo inabidi nimwite jirani ninayemwamini. Hii ilikuwa ni safari ndefu sana. Hizi ni dawa alizotumia tangu alipokuwa hospitalini hadi leo.
She has been taking for since that time she was discharged. Although after now the after the
Ingawa baadaye alipoanza kuugua ugonjwa niliyokuambia, ilibidi tuongeze dawa zaidi kwa sababu mishipa ya fahamu ilikuwa ikimuuma sana, hasa wakati wa baridi. Nahitaji kutibu mishipa na uvimbe. Mimi sio daktari wake, lakini ndivyo ilivyo.
when it's cold. So the nerves and the inflammation. I'm not a doctor, but
I know, but you are becoming like a doctor.
yeah.
Kwa miaka mingi alifanya kila jambo aliloweza kuhakikisha mke wake anabaki kuwa hai, lakini rasilimali zilikuwa chache. Sasa ameweza kuomba msaada kwa mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia ili mke wake aweze kupatiwa matibabu.
Now I'm 65 years old. She's almost 60.
Sasa nina miaka 65 na yeye mke wangu anakaribia miaka 60.
By losing
Kiukweli sitaki kutenganishwa na mke wangu. Naomba msaada kwa watu wote wanaonitazama ili mke wangu aweze kuwa sawa, na naomba sana wanafamilia wa Afrimax waweze kunisaidia kwa namna yoyote ile mke wangu aweze kupona. Na kama kuna mtu yoyote aliyeguswa na hadithi hii ambaye anaweza kujitolea na kunipa hata kipande kidogo tu cha ardhi, kiukweli nitashukuru sana. Naweza hata kujenga nyumba yangu ndogo ya udongo yenye chumba hata kimoja, ili mradi tu niite sehemu hiyo kuwa ni kwangu na niepukane na kodi.
just a small one and buy me a small portion of land, surely I will be more than happy. I can even start building a mud house for a small room like this one. As much as I call it my own home. For example,
Kiukweli naomba sana muweze kunisaidia, maana nikisema nikae hivi hivi bila kumhudumia naweza nikampoteza mke wangu.
I'm not a young man. I'm not an old man. Anything can happen. Now, where can I raise
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kiukweli tumeweza kuitembelea familia hii zaidi ya mara moja, na hii ilikuwa ni safari yetu ya kwanza.
I've been so embarrassed.
Kuna safari ya pili tuliyorudi kwa familia hii, na tulirudi kwa mara ya pili kwa ajili ya mrejesho wa kile mzee ambacho amekiomba kutokana na hali ya mke wake.
It's my own problem. It's my own. I'm on my own.
Unataka kujua ni kipi kiliendelea baada ya hapa? Ninakusihi uweze kusubscribe, kisha ndani ya wiki hii utaona ni kipi kiliweza kufuata baada ya hapa.
For the sake of my wife.
Pia tutapata kujua mtoto wake anaendeleaje, yukoje na yuko wapi. Zaidi ya yote, ninakusihi uweke komenti yako kwa kumwombea mama huyu aweze kupata afadhali zaidi. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.